The communication bit of it, mheshimiwa.
Wakati hakuna, mimi sikubaliani na wale wanatuambia ati maneno ya communication ama kitu kama hiyo, uongo mtupu. Wengi wa wale wanazungumzia hata hawajafuatilia maneno haya ambayo yanasemwa. Wewe hujui kwamba NHIF ambazo hospitali hizi mingi ya haya makanisa ambayo wanapiga makelele ni wenyeji wa hizi zinaitwa mission hospitals. Unajua hivyo. Walikuwa wanadai NHIF karibu bilioni 10 kwa sababu namba ya kwanza kulikuwa na wizi mkubwa ambao unaendelea pale, ambao sasa umetolewa kwa mfumo wa kutumia teknolojia. Wewe ukifika hakuna vile mtu ataandika na kusema Liz Mutuku ametibiwa katika hospitali zetu, kwa sababu ukifika pale lazima biometrics zako zionyeshe kwamba kweli ulikuwa pale hospitalini. Ya pili ni kwa sababu mengi ya matibabu yale ambayo yalikuwa yameandikwa hayakuwa yanalipizwa ama hospitali hazikuwa zinalipwa kulingana na bei ya yale matibabu. Kwa hivyo kulikuwa lazima kubadilishwe mambo fulani. Kikweli hizi institutions zote zilikuwa zipo but they were functionally dead. Ukisikia hii shida ambayo tunazungumzia kuhusu mambo ya pending bills, utakuwaje na program ambayo inadaiwa karibu bilioni 30 na wewe ni kiongozi unasema wacha nikae tu, pengine mambo itabadilika.
Umesema kile ambacho hawataki ni mabadiliko tu ndio yana shida. Na unaamini kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaelekea katika njia iliyo bora?
Mabadiliko sio inaelekea katika njia iliyo bora zaidi katika maisha. Wakati unatengeneza jambo lolote, wakati mgumu kabisa ni wale wakati unafanya foundation na kuweka basics kwanza kabla program yoyote kuweza kukimbia.
Nakumbuka wakati wa maandamano ya Gen Z wa Rais William Ruto katika hotuba yake katika Ikulu alisema kwamba tunastahili kukomesha haya mambo ya harambee. Ni baadhi ya yale ambayo yalichangia pakubwa wakati ambapo vijana wakiandamana. Na ikanikumbusha pia mtindo huu umerejea, na wakati huu nyinyi mnautetea wa zile pesa ambazo zinatolewa. Tunaona pia ama Catholic Bishops na wengine wanarejesha zile pesa ambazo zinatolewa kwa kile ambacho wanasema ni ufisadi.
Wakenya watusaidie kwa hiyo. We unajua nina mswada uko hapa bungeni. Nimeshindwa kuisongesha kutoka second reading kwenda third reading kwa sababu wengi wa viongozi hawako tayari. Makanisa hayo hayo. Na mimi wewe ukiwaona wale viongozi wa Catholic, wa Anglican, waulize kama wakati tumetoa na kuwaita wananchi watoe maoni kuhusu mswada huo wa harambee, kama walituma maoni yao hapa. Hawakutuma. Na ndio maana unasikia mimi nakubaliana na nasema tafadhali tuwe watu wa kusema kweli. Na tuwe watu ambao tunaamini yale ambayo, tusiongee tu kwa press conference peke yake. Kama tunataka kweli tusimamishe mambo haya ya harambee katika makanisa yetu, tuje tusaidiane tupitishe mswada. Wengi wa viongozi wale wananisumbua hapa katika hii Senate wamekataa kupitisha sheria ile. Wananiambia mapasta wetu wametuambia tafadhali wachaneni na maneno hiyo ya wale wanaongea Nairobi. Na kwa kikweli nikwambie tu mfano mmoja. Wakati yule Anglican Church walikuwa wanapeana ule press conference na kusema hatutaki maneno kama hiyo. Siku hiyo mimi nilikuwa katika kanisa fulani kule Mwatate, Taita Taveta County, kanisa la Anglican. Na yule padre ambaye alikuwa anaongoza misa anatuambia tafadhalini, mwezi wa Januari ninawaita hapa tuje tusaidiane, kanisa hili limekwama. Kwa hivyo kikweli, na mimi na kuna katika ofisi yangu ya seneta pale Kericho nina mabarua yanatoshana hivi kutoka makanisa ya Catholic na Anglican.
Hakuna.
Kwa hivyo yale kina Ole Sapit na wenzake wanasema hapa Nairobi na bishops wale wa Catholic na yale yanaendelea katika mashinani ni mambo mbili tofauti.
Rais
Mimi ningependa hao kirasmi wazungumze na wananchi wao, viongozi wenzao wa kanisa na kuwaambia tafadhalini, tumetoa msimamo na mambo itakuwa hivi.
Kwa dakika mbili ambazo ni
Ya mwisho tu niseme kitu kuhusu hii jambo, kwa sababu hili jambo la kanisa ni muhimu sana. Mimi naona kama hawa wachungaji kile wanafukuza hawajui ni hewa. Naita hewa kwa nini? Wanafukuza opinion ya watu ambao wanaandika katika mtandao wa social, mitandao hii ya kijamii kusema oh, mlikuwa mmepotea, sasa mmepata njia. Mimi kama mwanasiasa ambaye nina uzoefu wa kufanya kazi na hawa watu, nitawaambia hawa watu hawaaminiki.